Up, what's up? Mambo vipi? Karibu sana kwenye The Document ya Swahili Times. Naitwa Doreen na leo nimekuandalia listi tano za rappers wa kike matajiri duniani. Yes, lakini kabla ya yote usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia, lakini kushare kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Swahili Times. Namba 5 inashikwa na rapa Iggy Azalea. Ilipokuja suala la kufuata ndoto yake, Iggy alienda hadi miisho ya dunia ili kuiona kwa maana halisi. Alizaliwa mwaka 1990 kama Amethyst, ni mzaliwa Australia ambaye alikuwa na hamu ya ndani ya sanaa na ilianza toka alipokuwa shuleni. Kulingana na The Famous People, aliacha shule mapema na kufanya kazi na mama yake kuokoa pesa na safari ya kwenda Amerika kutafuta kazi yake ya music. Ni rapa, mwimbaji na mtunzi wa nyimbo na alizuka na video zake za nyimbo maarufu kama Two Times kutoka kwa mixtape yake ya kwanza, pia Ignorant Art. Nyimbo zake bora zaidi zinazoongoza chati ni Fancy, Work, Black Widow na Change Life Your. Pia amefanya kazi na wasanii wakubwa wenye majina kama vile Beyonce, Tyga na T.I. Thamani ya Azalea bado ni ya kuvutia kwa dola za Kimarekani milioni 15. Nafasi ya nne inashikwa na Cardi B. Anashikilia taji kama mmoja wa wasanii wa kisasa wa kufoka pamoja na wasanii wengine wa kike wa kurap kama Nicki Minaj na Meg Thee Stallion. Cardi B yuko kwenye njia yake mwenyewe. Alizaliwa na kukulia katika jiji la New York na alipata umaarufu baada ya kuchapisha video zake akirap kwenye Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Mbali na hayo, pia alionekana kwenye onyesho la ukweli la VH1 Love and Hip Hop New York kuanzia 2015 mpaka 2017. Ukali wake na mtindo wake wa kurap wa mitaani ulimfanya aonekane na hatimaye alisainiwa na Atlantic Records ya mwaka 2017. Cardi B ameuza rekodi milioni 90 nchini Marekani pekee na hivyo kumfanya kuwa msanii wa kike aliyeuza zaidi nchini humo. Bila shaka hii imemhakikishia utajiri wa dola milioni 30. Mwishoni mwa miaka ya 90 na mwanzoni mwa miaka 2000, jina la Missy Elliott iligonga kengele katika mzunguko wa music kama mmoja wa wasanii wachache wa kike kupata viwango kama hivyo vya mafanikio. Wakati wa kilele cha kazi yake, alijulikana zaidi kwa ushirikiano wake wa Aaliyah, Timbaland, Sean, Puffy Combs na MC Lyte. Pia amefanya maonyesho ya filamu katika Honey 2003 akiigiza na Jessica Alba na vilevile Cinderella ya mwaka 2021 akiigiza na Camila Cabello, Nicholas na wengine. Albamu yake kamili ya mwisho ilikuwa The Cookbook iliyotolewa mnamo 2005 na mnamo Disemba 2021 Timbaland alidhihaki mradi wa albamu mpya ambayo yeye na Misdemeanor Elliott walikuwa wakifanya kazi. Ameuza zaidi ya nakala milioni 30 nchini Marekani, jambo ambalo limesaidia kumpatia utajiri wa dola milioni 50. Queen Latifah anashika namba 2, ni mmoja wa wasanii wa kike wa rappers waanzilishi katika tasnia ya music ambaye alitetea haki za wanawake pamoja na usawa na haki. Ni mzaliwa wa New Jersey. Alianza kazi yake ya kurap mnamo 1989 aliposaini na Tommy Boy Records iliyoanzishwa na Tommy Silverman. Albamu yake ya kwanza All Hail the Queen ilitolewa mwaka huo huo pamoja na wimbo wake uliovuma Ladies Face ambao ulivuma sana mtaani, pia na vibao vingine vya saini kama vile Unit na Fly Girl. Queen Latifah alijitenga na music na kuingia katika uigizaji na ameigiza katika filamu kama vile Beauty Shop, Bringing Down the House, Set It Off na Just Right pamoja na rapper Common. Kazi yake kubwa imezawadiwa jumla ya dola milioni 70. Na nafasi ya kwanza inashikwa na Nicki Minaj. Yes, Minaj ambaye alizaliwa katika kisiwa cha Trinidad. Alianza kurap kwa kasi katika tasnia ya rap kwa mtindo wake wa kurap ambao umeshawishi sana watu wengi na kumfanya ashike kileleni katika tasnia ya music. Licha ya kuwa mwanamke, ana sifa ya kuproduce nyimbo kama vile Starship, Your Love na Anaconda. Nyimbo zake pia zimeshirikisha wasanii bora kama vile Drake, Lil Wayne, Rihanna, Chris Brown na Ariana Grande. Kazi yake ya music yenye mafanikio imemwezesha kuishi maisha ya kifahari zaidi na vilevile utajiri wake ni dola milioni 85. Yes, hizo ndizo listi tano za rappers wa kike matajiri duniani. Usiache kulike na kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu ya Swahili Times, kutufollow kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Naitwa Doreen, kwa heri.